Yes, karibu tena siku nyingine nzuri, yule yule rafiki yako wa siku zote kwenye kipindi cha ajabu, kipindi kikubwa, kipindi chenye nguvu nyingi, kipindi chenye badiliko kubwa kwa mwanadamu. Kinahusisha habari ya mwanamke mwenye nguvu ambao zimejificha, yaani ana nguvu ambazo ziko ndani yake ambazo hazionekani kwa kawaida. Huyu ndiye tunamzungumzia tena leo tukiwa siku yetu ya pili. Ni yule yule rafiki yako mtumishi wa Mungu, Jitu la Mungu Daniel Komba, nikiwa pamoja na wale wale wanawake wa nguvu. Nimekuwa nao tena leo. Namshukuru Mungu kwa sababu wanawake hawa nguvu wameendelea kuonyesha nguvu yao kwa kushiriki nami kila napokuwa hewani kwenye kipindi kimaalum kinachohusisha habari ya mwanamke mwenye nguvu iliyojificha ndani. Karibu sana, tusalimie wa kwanza yule yule, karibu.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wa majeshi. Kwa majina naitwa Jessica Bonaventure Midala. Namshukuru Mungu tena kwa kunipa neema ya kuwepo katika kipindi hiki siku ya leo.
Ndio.
Ninaamini Roho Mtakatifu atatusaidia. Na wewe ndugu mtazamaji, msikilizaji wa Boresha Radio Online, ninakukaribisha sana.
Yes.
Karibu na ufahamu wako upokee yaliyo ya Mungu katika jina la Yesu.
Wow.
Amen.
Amen. Karibu binti yangu.
Naitwa Mele Abasi. Uwepo wa Mungu utawale mahali hapa.
Wow.
Asubuhi hii, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, unayetutazama na unayetusikiliza, ukae masikio yako na macho yako uangalie nini tunachokizungumza mahali hapa. Ukabebe ujumbe ambao utakaa ndani ya moyo wako, utaufanyia kazi, utauelewa, utajua thamani yako we mwanamke hii iko vipi, ikoje. Mwanamke usiteteleke wala usirudi nyuma.
Yes.
Simama. Mshukuru Mungu kwa yote. Unayo nafasi kubwa.
Wow.
Bila mwanamke hakuna kinachoshindikana. Vyote vinawezekana kwa sababu mwanamke ndio tunapata watoto. Mwanamke yani ndio nyumba ya watoto. Wanakaa tumboni mwetu mpaka miezi 9 na kuendelea, awe mwanaume awe mwanamke, lakini lazima apite katika tumbo la mwanamke ambaye anaitwa mwanamke, ambaye atakayepata watoto.
Amen. Mmebarikiwa sana wanawake wa nguvu ndio nao hapa amepata neema ya pekee. Tunaendelea na mtiririko wetu. Tumekuwa na kipindi hiki tena wakati uliopita na tunaendelea tena siku ya leo tukiwa tukiongelea habari ya kile ambacho Mungu alikificha kwa mwanamke ambacho wanaume wengi hatukioni na wanawake wengi pia wanaweza kukizungumzia kwa kawaida sana. Mwanamke ni jeshi kubwa, wanawake wana nguvu, lakini kudadavua ule uasili wa nguvu zao ni mpaka upate neema hii ambayo Mungu amenipa ruhusa mimi kuendelea kuja nayo kwa kipindi hiki, kuendelea kufundisha neema iliyojificha ndani. Unajua mambo ya rohoni haya lazima uwe na ufahamu wa rohoni ili kuyajua mambo ya rohoni. Kwa lazima uwe mtu wa rohoni sana kujua yaliyofichwa ndani ya mwanamke. Nimejaribu kueleza kipindi kilichopita habari ya mwanamke wa kwanza katika bustani ya Eden, anaitwa Eva, ambaye mwanamke huyu alifanya matukio ya ajabu pale ambako aliweza kumkonvinsi mwanaume wa kwanza na akafanya alichotamani kukifanya kwa maelekezo ya nyoka, au nyoka alipomshawishi mwanamke akawa tayari ameshashinda. Alijua ili ashinde ampate mtu mmoja mwenye nguvu aitwe mwanamke. Hii ndio pointi yangu ya kwamba ya shetani mwenyewe, kwa sababu alikaga mbinguni, aligundua ili niweze kushinda nimpate mwenye nguvu, na akajua mwenye nguvu ni nani? Mwanamke. Siri itakuwa ujue mwanamke, siri ya nguvu zilizojificha ndani yake. Lakini tunaendelea mbele ya kwamba Mungu na yeye akamwangalia sana, akamwambia shetani, kwa kweli kwa hii moja umecheza. Yaani unacheza lakini hii moja hapa umecheza. Akamwambia lakini nakulaani. Akamwambia nakulaani hasa wewe ulileta taarifa unayeitwa mnyama anayeitwa nyoka, ambaye yeye alitumiwa kama chombo kuleta taarifa. Akamwambia kwanza wewe nyoka nakulaani. Akamwambia kuanzia leo utakuwa unatembea kwa tumbo. Akampa laana kadha wa kadha pale. Lakini akamwambia siku zinakuja ewe shetani, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ila nataka ni forward na kurewind. Nataka ni forward afu ni rewind. Nataka kwanza niende kwanza mbele afu nitakuja kurudi. Niende kwanza mbele alafu nitakuja kurudi, kwa sababu nataka nikupe historia ya uwezo wa mwanamke Kuanzia mwanamke wa kwanza anaitwa Eva hadi kufikia kwa mwanamke anaitwa Maria. Hapa katikati kuna wanawake wengi, kina Esther, kina Hana, kina nani. Nitakueleza kinaga ubaga. Kuna wanawake wengi hapa nyuma wamefanya matukio ya kutisha. Lakini niende kwanza mbele kwanza nikueleze habari ya mwanamke ambaye alisababika kuwa ukombozi. Mungu alimtumia mwanamke tena yule yule ambaye alitumiwa na shetani. Mungu akamwambia na mimi namtumia mwanamke. Shetani alimshawishi Eva kwa muda mfupi, kwa dakika chache, maelezo mafupi, akafanikiwa. Mungu akaamua kutengeneza ngome kubwa kwa mwanamke. Ukisoma kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wake wa 31 nasema hivi: tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sikiliza, Mungu sasa anataka kurudisha haki. Anataka kurudisha kibali. Anataka kumrudishia mwanadamu uwezo wake, umaarufu wake, neema yake, nguvu zake. Ili aweze kurudisha ile nguvu yake, ilibidi amtumie mwanamke. Biblia inasema akamchukua Mungu aitwaye Mwana ambaye anaitwa Yesu Kristo, akampeleka akamhamishia katika tumbo la mwanamke mmoja alikuwa bikira anaitwa Maria. Mwanamke akapata neema. Biblia inasema ukisikia neema, wa kwanza kupata neema ni mwanamke. Kuna kuta jinsi Mungu alivyouona ubora mwanamke wa kwanza, ijapokuwa umeharibiwa na shetani, lakini bado Mungu akarudisha neema kwa mwanamke. Si kama mko na mimi? Akarudisha neema kwa yule yule mwanamke ambaye mwanzo kulitokea shida. Akarudisha neema. Huyu mwanamke akamhamishia Mungu aitwaye Mwana, akahamia kwa mwanamke. Mungu Mwana aitwaye Yesu Kristo akaishi ndani ya tumbo la mwanamke. Sio siku moja, hapana. Sio siku mbili, hapana. Huyu wa kwanza shetani alikaa mwanamke akamshawishi kwa muda mrefu. Mungu akaamua kutengeneza msingi imara, akaimarisha mahusiano. Akakaa tumboni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Yaani alipoingia Mungu aitwaye Mwana katika tumbo la mwanamke, mwanamke akawa bora zaidi. Mumewe alikuwa na sababu za kumwacha kwa sababu alikuwa na mimba ambayo haielewi. Lakini kwa thamani ambayo mwanamke aliyekuwa nayo haachiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwanamke alipewa nguvu ya kutokuachika, yani huwezi muacha, huwezi, hakataliki. Mwanamke akibaki kwenye heshima yake ni ngumu mwanamke kuachika.
Haleluya.
Ni ngumu mwanamke. Mwanamke amepewa uwezo wa kushawishi kwa namna ambavyo nguvu yake inaweza kufanya chochote. Huwa mimi nasema hivi, mwanamke yoyote aliyeshindwa na mume wake ameshindwa kutumia nguvu zake kummiliki mumewe. Huwa mimi nasemaga hivyo. Nasemaga hivi, mwanamke alipewa uwezo. Anaposhuka, anapokuwa ameshuka ndipo nguvu zake zinakuwa nyingi.
Amen.
Akikoroma nguvu zake zinaisha, ila akishuka akiongea sauti ya chini ndivyo nguvu zake zinakuwa nyingi. Na pale anaweza akapanda polepole akamkalia mwanaume kichwani. Wanaume hawapewagi limbwata, wanakutana tu na wanawake waliojua uwezo wao na neema yao na nguvu zao. Wanawake wa aina hizo siku zote wana uwezo wa kutawala mwanaume, wanaweza kumiliki popote, wanaweza kuanzisha kiwanda, wanaweza kuanzisha kampuni, wanaweza kuanzisha chochote kile.
Amen.
Mwanamke ana uwezo akiingia kwenye ile neema ya nguvu zake ambazo alipewa tokea mwanzo. Mwanamke huyu akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akambeba Mungu anaitwa Yesu Kristo. Lakini mimba katika tumbo lake hakuweza kuachika. Mwanamke ni malikia.
Mwanamke ni mtu wa thamani. Mwanamke ni mtu bora. Unajua watu hawajui vizuri nguvu ya malikia. Malikia anatunzwa. Ukiangalia katika hawa kama nyuki. Nyuki malikia huwa anahudumiwa na nyuki wengine wote. Katika familia mke ni mtu wa kulea, wa kutunza.
Amen.
Kwa sababu ni kitu cha thamani ambacho hata Mungu anamheshimu.
Amen.
Yaani ana nguvu za kubeba mawaziri, za kubeba wakurugenzi, ya kubeba mameneja, ya kubeba wakuu, makandarasi, mainjinia. Yaani kila unamwona mkubwa huko duniani alibebwa na mwanamke mmoja aliyeaminia kwamba huyu ana uwezo wa kumbeba kiongozi fulani, ana uwezo wa kumbeba shujaa fulani, anaweza kumbeba mfalme fulani.
Amen.
Ukimwangalia mkuu yoyote, rais yoyote, mfalme yote duniani anatokana na mwanamke aliyeaminiwa na Mungu. Mungu akasema, huyu mfalme mahali bora pa kumuhifadhi ni kwa yule mama fulani. Huyu waziri mahali bora pa kumuhifadhi ni kwa yule mwanamke fulani.
Amen.
Huyu mkurugenzi pahali sahihi pa kumfanya apate, yani misuli yake ijijenge, ubongo wake upangwe vizuri. Akona kiwanda cha kupanga ubongo, cha kupanga ufahamu, cha kupanga mishipa ya hivi na hivi, kupanga kila kitu. Akaona mahali kiwanda bora ni ndani ya tumbo la mwanamke. Sikia sasa, mwanamke wa pili tunayemwongelea hapa, ambako nimeenda mbele, nime forward, afu nitakuja ku rewind na ku forward, tunaenda kwenye ile, nitakuja kurudi tena nyuma zaidi. Kwa hiyo unamwona mwanamke huyu anaitwa alimzaa Kristo. Amesema akapata neema, mwanamke mmoja bikira anaitwa Maria, akapata neema, akambeba Kristo kwa muda wa miezi 9. Mungu akakaa tumboni mwa mwanamke kwa miezi 9, akatengeneza mahusiano, akaiondoa laana ya kuzaa kwa uchungu, akaiondoa. Yaani kwa mimi mwanamke unanisikiliza, kusudi la Mungu juu yako sio uzae kwa uchungu. Mambo ya kuzaa kwa uchungu alishaondoka hayo tayari. Ni kwamba wewe ni kutambua haki yako na kuisimamia. Shetani ni baba wa uongo. Anataka kukuonyesha kwamba wewe sio chochote. Ndio maana haki ya mwanamke imeondoka. Kila mtu anaona mwanamke sio chochote, kiumbe dhaifu, sijui na nini, maneno mengi. Lakini Biblia inasema hivi kwamba kwa mikono ya mwanamke anajenga.
Amen.
Na kwa mikono ya mwanamke anabomoa. Yaani ujenzi wote bora umetokana na mwanamke.
Amen.
Na uharibifu wowote popote pale umetokana na mwanamke.
Amen.
Kwa mwanamke akijitambua huwa ana sifa ya kujenga. Mi huwa kuna kitu ambacho kinanisumbua. Huwa nasemaga hivi, ndoa nyingi zilizokufa leo sio mwanaume amesababisha. Huwa wanaokengeza sinielewe hapo. Huwa anasema hivi, ni mwanamke tu hajasimama vizuri kwenye eneo lake, kwa sababu hakuna mwanaume hakuna mwanamke anayeweza kumshindwa mwanaume yoyote akiamua kusimama kwenye position yake. Yaani mwanamke amepewa nguvu ya kumpigisha mwanaume yoyote magoti, yoyote, yoyote, yoyote. Yoyote anaweza kupiga magoti kwa mwanamke yoyote. Issue ni kwamba ukisimama ukijua eneo lako kalitumie ipasavyo, Mungu ameweka uwezo wa ajabu juu yako. Ndio maana Yusufu alikuwa na sababu za haki kabisa za kumwacha Maria, lakini Maria haachiki.
Amen.
Ni mwanamke bora, haachiki.
Amen.
Sikia nikwambie, ile taarifa ya ndoto aliyoota Mungu, malaika alivyotuma akamwambia usimwache mkeo, angesema ndoto yake kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea kwenye dunia mtu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kama leo mtu atokea aseme jamani, mimi nina mimba hapa, hii mimba alionayo sio ya mume wangu, sio ya mjomba wangu, ni kwa atapigwa mawe afe, hakuna mtu atakayemuelewa. Kwa hiyo wakati ule hata kuingia kwenye masikio tu na kuamini ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa nguvu ya ushawishi iliyopo ndani ya huyu mwanamke, mwanaume huyu akasema no, niko tayari mama, mimba sielewi lakini wewe nakuelewa. Mimba sijui ni ya nani lakini mimi nakujua wewe. Kwa mimi tena na wewe hivyo hivyo tu, iwe iweje hivyo hivyo, tusonge mbele hivyo hivyo. Hii ndio nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa mtu anaitwa mwanamke. Ukiangalia matukio, ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna hata mtu mmoja, nitadavua kinagaubaga, hakuna hata mtu mmoja aliyeweza pasipo mwanamke. Mwangalia Ibrahimu. Ibrahimu nguvu yake ilikuwa kwa mwanamke.
Mwanamke aliyemuoa, hata kama alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na agano kubwa, na shetani alipiga, shetani anapiga sana wanawake kwa sababu wanawake wamebeba agano kubwa. Na unakuta wanaokutana sana mizimu, wanaoka mapepo, wana vita vingi ni wanawake kwa sababu wana agano kubwa. Kwa mwanamke unayemtazama, naomba nikwambie kwanza, kwa sababu ya agano lako kubwa ndio maana una vita vingi, ndio maana una maadui wengi. Wingi wa maadui wako ni wingi, ni uwezo, ni nguvu ya ulichokibeba. Kinachotafutwa sio mwanaume, anatafutwa mwanamke. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ambaye ndio mahali ambako Mungu alikusudia kuandaa waziri wa miaka 10 inayokuja, kuandaa rais wa miaka 20 inayokuja. Kwa hiyo shetani anawahi tumbo lako, anawahi kukugombanisha kwenye ndoa, anawahi kuleta fujo mbalimbali ili tu usiwadhae wale watu bora.
Amen.
Kabila moja kule Arusha wanasema hivi kwamba mwanamke bora ni mwanamke yote anayezaa ni mwanamke bora. Wanasema mwanamke mzuri si urefu, sio sura, sio unene, ila tu mwanamke huyu awe na uzao ni mwanamke bora. Manake hujui kesho atamleta nani, hujui kesho atamfanya nani. Fikiri leo. Ukitaka kucheza, nenda kacheze na mwanamke mmoja ambaye zamani alikuwa tu analima, zamani alikuwa mwanamke asiyevutia, labda alikuwa kijijini kwao, anaitwa mama yake Joseph Pombe Magufuli, kamguse utaona. Au mwanamke au mama yake mzazi wa waziri mkuu, kamguse, utajua kwamba utaelewa kinachoendelea. Kwa sababu gani? Huyo mwanamke thamani yake imepanda, inatisha duniani. Kila mtu akimuona anasikia kuinama.
Yes.
Mawaziri wakimuona si wanasikia huyu ni mama yake na mheshimiwa rais, wanasikia kuinama. Kwa sababu nani huyu mwanamke? Yalitoka material kule ndani, ilitoka nyama, palitoka ubongo, palitoka si viungo gani, palitoka mapafu, palitoka mifupa, palitoka mishipa, palitoka nyama kwa mwanamke. Yaani kile unayemwona duniani anatembea, maana yake ametokana na mwanamke fulani. Viungo vyake vyote, nyama zake, tumbo lake, mwili wake, miguu yake, mishipa yake, macho yake yametokana mwanamke ambaye ametolewa mle ndani. Ule mwanamke, ukiona mwanamke amezaa wanawake watoto 7, jua huyo mtu amewahi kubomolewa mara 7. Kabomolewa mara ya kwanza ikachomolewa, ikabomolewa mara ya pili ikachomolewa, ikabomolewa mara ya tatu ikachomolewa. Unakuta kama kazaa watoto 8, basi kabomolewa mara kadhaa. Naomba niongee na msikilizaji wangu ya kwamba hii ni hatua nyingine tu ya kumtambua mwanamke. Adamu akamjua Hawa, akazaa watu, lakini ikaenda ikafika kwa Ibrahim baba wa imani, na akapata mwanamke bora. Sikiliza, nitaendelea kupeleka kwenye hatua nyingine. Baada ya Ibrahim mke wake hakuchukua mimba, alichelewa sana, lakini baadaye sana siku zimeenda, naye akamzaa mtoto mmoja. Acha yule ambaye alikuwa mtoto mwenye ahadi. Lakini kule mbele unamuona mtoto huyu alizaliwa na mwanamke, ikafika mahali anatakiwa kuoa. Hapa ndio nako shangaa. Mwanamke wa pili, wa tatu, naongea habari zake, anaitwa Rebeka. Rebeka alikuwa mwanamke anayejitambua. Sifa mwanamke huwa anaona mbali. Andiko nitalisoma kipindi kingine, lakini nitaelezea tu kidogo habari ya Rebeka. Rebeka alikuwa mwanamke wa ajabu. Hivi nasema hivi kwamba Ibrahimu akamtuma mtumishi wake, akaambia nenda kule kwetu ukamtafutie mwanangu mke aoe. Jamaa alipokuwa njiani akatumia ufahamu wa juu, akasema mwanamke nitake kutana mwenye uwezo wa kugundua. Akanipa maji nikanywa, akawaonyesha ngamia, huyu anafaa kuwa mke wa bwana wangu, wa mtoto wa bwana wangu. Akafika mahali pembeni ya kisima, akawacha ngamia amekaa, akatulia, anasubiri mwanamke mwenye akili. Inawezekana alishuka wanawake kadha wa kadha pale ambao ufahamu ulikuwa uko chini, lakini baada ya muda akatokea mwanamke mmoja ambaye uwezo wake unaweza kuona mbali. Huwa sifa mwanamke anaweza akamwangalia tu mwanaume kwenye sura. Unajua wanaume wengi wakimwona mwanamke ameshatamani, anaona tu mwanamke mrembo mwenye sura fulani, yeye anatamani. Lakini mwanamke hatamani, anaangalia kilicho nyuma ya nguvu iliyo zaidi ya kile anachokiona cha mbele. Anaiona uwezo wa mwanamume huyu kwa miaka 5 mbele. Ndio maana mwanamke akikusikiliza ukiongea, ameshakujua wewe una uwezo gani, kwako umemtamani, una mpango wa kumuoa au unataka anajua kila kitu. Kwa mwanamke huyu anaitwa Rebeka, mwanamke wa ajabu sana, alikuwa kisimani pale. Alipomuona tu yule jamaa akaona ngamia, akajua hapa kuna jambo. Yaani mwanamke ana uwezo kukuangalia hivi ulivyovaa, akajua gharama ya nguo uliyovaa, akajua umevaa cheni tai ya shilingi ngapi, sasa akajua huyu hela yake bado ni ya kuungaunga, hana chochote huyu. Yaani ana uwezo kuona kesho yako imekaaje.
Kwa mwanamke huyu anaitwa Rebeka alipoona tu ngamia amelala akajua hapa kuna kitu cha maana. Kamba maji, ngoja nikimbie. Mwanamke akimbia speed akaleta maji. Kama umemaliza kunywa, sema ndio. Akamwambia mimi ni mwanamke mwenye uwezo wa kulisha mpaka ngamia. Mimi sina uwezo mdogo, unijui tu. Mimi na uwezo mkubwa. Uwezo wangu mimi ni mpaka ngamia. Ngoja nikwambie, mwanamke alipewa uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi ya yale anaweza kuyafanya. Ishu tu haujui nguvu ulionayo. Tumia vizuri neema ulionayo, kwa sababu neema ulionayo ni kubwa sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 31 pale ukishuka, anasema mwanamke mwenye akili huamka kabla usiku hujaisha. Yaani mwanamke ambaye hajui kufanya matukio makubwa ni mwanamke tu ambaye hajatambua neema alionayo. Anasema kabla usiku hujaisha, huamka kabla usiku hujaisha. Kwa hiyo tunamwona mwanamke huyu wa ajabu, simalize historia yake, akampa maji akanywa, akanywesha na ngamia, akamwambia anywesha ngamia pesa kuwanywesha. Jamaa alipoona bidii ya ule mwanamke, lipo na bidii ya ule mwanamke, lenyewe likaleta vikuku vya dhahabu, likaleta mali, likaanza kumvika, likaambia mwanamke unatisha, mwanamke ni wa ajabu, we mwanamke una neema. Akaanza kupewa zawadi. Wewe nikwambie, usitaki mwanaume akupe vitu kwanza. No, onyesha nguvu yako kwanza. Onyesha uwezo ulionao kwanza. Mpe kwanza madoido kadha wa kwanza, kwa sababu mwanamke amepewa uwezo wa kumiliki na kutawala.
Amen.
Ukiona jambo lote zuri duniani, ukiona gorofa, ukiona nyumba, ukiona kiwanda, ukiona familia yote bora inang'aa, inatokana mwanamke. Ndio maana wanaume wengi ambao hawajaoa maisha yao hayasomeki someki sana, yamekaa kinamna namna. Lakini mwanamke tu, mwanaume pekee aliyeoa akakutana na mwanamke mwenye akili, huwa anatoka hatua kwenda hatua, utukufu kwenda utukufu, neema kwenda neema, kibali kwenda kibali. Na ni kwa sababu ya nini? Ya mwanamke aliye naye. Na wanaume wachache walioelewa ya kwamba walipofikia ni mwanamke waliyekutana naye, huwa wanasema kwamba jamani, hivi unavyoniona ni huyu shujaa hapa anaitwa mwanamke. Mwanamke unayemtazama umebarikiwa sana. Wewe ni mwanamke wa ajabu. Tuna kipindi cha ajabu sana. Leo tuko part 2, tunaendelea tena, tunaendelea na inayoendelea ya 3, ya 4 na kuendelea. Tunaelezea habari ya umuhimu na ubora na uzuri uliofichwa na Mungu kwa mwanamke. Mwanamke amefichiwa vipawa, karama, miujiza. Sikiliza, mwanamke unayesikiza leo, inawezekana ukatamani kuendelea kujifunza mengi zaidi, labda muda ni mfupi, unaruhusiwa kunipigia simu. Namba yangu ya simu ni 0762 66 7788. Unaweza kunipigia simu kwa ushauri na maelekezo zaidi. 0762 66 7788. Na pale chini kwa wanaotazama labda pia unaweza kuangalia kwenye Instagram, andika Jitu la Mungu Komba, utakuta mahubiri kuna maelekezo mengi. Jitu la Mungu Komba. Na kwenye Instagram pia na kwenye YouTube jina hilo hilo, kwenye Facebook naandika Daniel Komba, utanikuta kule na utakutana mafundisho na mahubiri mbalimbali ya ajabu ya kujua vitu vingi ambavyo vinakufanya wewe uwe mtu bora katika ulimwengu. Mtu yote aliye bora ana ufahamu bora. Mwanamke bora ana akili bora, anajitambua, anayafanya yaliyo bora. Na mtu yoyote ambaye hafanyi vitu bora basi hatambui alicho nacho. Kabla sijamaliza, naomba wanaotembea nami, wanawake wenye nguvu hawa ambao hawajai kuniacha, wamekuwa nami kwenye vitu vingi. Ngoja nikwambie, kokote tukisoma katika Biblia, Yesu alifanya matukio mengi, lakini yote yalisababishwa na wanawake. Nitaongea hayo kule mbele tutakapo tunaendelea. Karibu kwa jambo ambalo unalo kutoka na kipindi cha leo. Kipindi kilichopita uliongea mambo fulani yalinigusa moyo wangu sana. Kama kwa dakika moja hivi unataka kutuambia nini, mtumishi wa Bwana? Karibu.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki.
Yes.
Mwanamke unayenisikiliza na unayenitazama muda huu, ninachoweza kukushauri ni ujifunze kila siku jambo ambalo litakufanya wewe uwe mtu bora. Ufahamu ambao hauna kitu unaweza ukakupelekea ukafanya kitu chochote.
Ndio.
Lakini ufahamu ambao unayo elimu ya kutosha unaweza ukakufanya ukaamua kwa sahihi.
Yes.
Na nipende tu kutoa wito kwa wanawake wenzangu, kwa mabinti wanaosikiliza kipindi hiki.
Ndio.
Fuatilia mwendelezo wa vipindi hivi ili uweze kuwa mama bora wa kesho, wewe ambaye bado sio mama.
Yes.
Na sisi ambao ni kina mama tuko majumbani, tunaishi na waume zetu, tunaishi na watu, tuendelee kujifunza kile itwapo leo. Ufahamu wenye maarifa ni ufahamu ambao unaweza ukakufikisha mbali. Kuna mambo mengine tunayafanya kwa sababu hatuna ufahamu na maarifa ya kutosha.
Yeah.
Lakini ufahamu ambao una maarifa ya kutosha, una elimu ya kutosha, una uwezo wa kukusaidia kufanya jambo ambalo halitaleta madhara kwenye jamii yako.
Yes. Yeah.
Ninajua popote pale ulipo kuna mengi yanayokuzunguka, kuna mengi unayopitia, na kuna wakati mwingine kwa sababu ufahamu ulionao hauna mambo mazuri, unaweza ukaweza kufanya maamuzi ambayo ni ya hisia zaidi kuliko kutafakari kile utakachokifanya kitaleta matunda gani kesho.
Yes.
Kwa hiyo ninakushauri, ninakusii dada unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, katika lolote ambalo unalipitia, katika chochote unachokiona, katika lolote linalokuumiza, muite Mungu, mwambie Mungu nipe neema ya kuamua sahihi.
Wow.
Mwambie Mungu nipe neema ya kutenda sahihi. Mwambie Bwana Yesu tawala ufahamu wangu, Mungu tawala akili yangu, nipe akili njema ya kutambua kile ninachotakiwa kukifanya.
Yeah. Yes.
Maana lolote baya utakaloliamua leo lina madhara ya kesho. Maana chochote kizuri utakachokifanya leo kitakupa neema kesho. Kwa hiyo ninakusii uendelee kujifunza kila itwapo leo. Uwe mtu wa kujifunza, uwe mtu wa kupokea yale yaliyo mema, kwa sababu kila siku ni siku mpya, kila siku kuna changamoto mpya. Kwa hiyo ni vema ufahamu wako ukawa unaendana na mazingira ambayo unayapitia.
Yeah.
Siku zote ruhusu ujasiri utawale moyo wako, na ndipo hapo utakapofanikiwa. Na kushukuru sana, endelea kutufuatilia.
Amen.
Amen.
Karibu mwanangu naye kwa salamu ya dakika moja kama una jambo. Ndio.
We mwanamke ambaye unayenisikiliza sasa hivi au unayeniangalia sasa hivi.
Yeah.
Wanasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio.
Usiwe mwanamke mpumbavu. Simama. Kwa nini uwe mpumbavu? Mwanamke unatakiwa uwe na subira. Mwanamke unatakiwa uwe na uvumilivu. Mwanamke uwe una ukarimu. Mwanamke una mbinu nyingi ya kufanya kile kinachowezekana na nyumba yako ikasimama. Mwanamke usikae unalia, usilie. Piga magoti, mtafute Mungu. Bisha milangoni kwa Mungu. Mungu atakusikia, maana ni jeshi la mwanamke ni jeshi ambalo Mungu analisikia. Ukipiga magoti basi ukimwelezea shida zako Mungu, Mungu anajua nini unachokihitaji.
Yeah.
Na yeye atafanya wepesi, atafanya njia palipokuwa na njia.
Amen.
Yes.
Mwanamke simama, Usirudi nyuma.
Amen. Amina.
Wow. Umebarikiwa sana mtazamaji na msikilizaji wetu wa Boresha Radio Online. Umekuwa mtu wa ajabu sana, umekuwa mtu wa baraka mno kwa kutusikiliza. Na hasa umegundua ni neema ya jinsi gani Mungu aliyokupa. Tumekupa historia ya watu tu wawili peke yao. Kuna wanawake wengi, nataka tukueleze maisha yao na neema walioipewa. Ngoja nikwambie, nimemalizia historia ya binti mmoja anaitwa Rebeka. Rebeka aliolewa na mtoto wa kwanza au mtoto pekee wa Ibrahim. Lakini Rebeka alizaa watoto wawili. Mmoja alitangulia, mwingine akachelewa. Lakini Rebeka alikuwa na uwezo wa kumuona aliye na neema ya kulibeba agano la Israeli. Alikuwa ni mtoto wa pili. Baba yake hakumuona huyo. Yeye alitaka tu kubariki wa kwanza. Mama akajua mzee ndiye ana neema ya kubariki, lakini atakayembariki sio sahihi. Akacheza mchezo, aliye sahihi akatangulia, anaitwa Yakobo. Ambaye Yakobo ndiye aliyezaa watoto 12, yaani mataifa 12 ya Israeli. Lakini aliyemgundua mtoto bora ni mwanamke. Mwanamke usijidharau. Bwana ameweka neema ya ajabu kwa mwanamke. Nitaendelea kukuambia maisha na uwezo na nguvu na neema ya mwanamke kwa vipindi vinavyokuja. Usitoke, usikose.
Amen.
Siku zote utakuwa na vipindi hivi, usikose. Utakuwa unakutana matangazo kwa njia mbalimbali ya siku yetu nyingine ya kipindi kama hiki. Ninaomba usikose. Unaenda mbali. Wewe ni mtu wa ajabu sana uliyebarikiwa. Ulikuwa nami rafiki yako, mwalimu wako, Jitu la Mungu Daniel Komba, nikiwa na
Jessica Bonaventure Midala.
Wow, pamoja na Umebarikiwa sana.
Mele Abbas.
Mungu awe nawe, we ni mtu mshindi. Bye bye, hadi wakati mwingine. Wewe ni mwanamke shujaa. Amen.